Chapesa.
Maumivu ndani ya moyo. Nimeshika hiki kitonge kama ilivyo ada. Hii ni Chapesa Media. Nimekuja kumtembelea mzee wangu mzee Side, pembeni yangu yupo hapa, tuzungumzie michezo. Siku ya jana viwanja mbalimbali ligi imeshaanza kuchanja mbuga. Tutazungumzia gemu ya Yanga, tutakuja na gemu ya Azam Sports Club. Yanga bwana, jana chuma tatu ile 3 3 3 sasa zimeanza kurudi tena kama ilivyo kawaida yao. Je, timu ya kikosi cha kwanza na kikosi hiki cha Yanga cha sasa kinalingana? Tumsikilize mzee Side, watani amewaona na yeye ana kibarua pale Kagera dhidi ya Mashujaa. Mzee Saidi.
Niambie bwana.
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam.
Kwema maalim? Shikamoo bwana.
Marhaba.
Mambo anasemaje?
Poa.
Kwema kabisa.
Fresh.
Bwana, jana tuzungumzie mchezo wa watani wako pale uwanja wa Majaliwa Stadium Ruangwa. Young Africa kama kawaida yake sasa zimeanza chuma 3-1. Tuzungumzie kwanza mchezo dakika 45 kama ilivyokuwa kwa upande wako wewe. No shoot on target, no shoot on off target. Mchezo ulikuwa namna gani kwa Mgunda?
Na mwaka huu tena Yanga anachukua.
Mwaka huu?
Yanga anachukua.
Bwana mapema bwana, mechi moja tu ya jana ndio matokeo umeshaanza kuona.
Sasa mimi sina kwambia mapema babu, Yanga anachukua mwaka huu. Yanga anachukua babu.
Mapema yote?
Wewe angalia kule anaondokaga na goli ngapi?
Moja au draw. Moja au Pale Namungo Majaliwa Stadium.
Namungo. Jana Sasa si ndio safari imeshaanza asubuhi hiyo.
chuma tatu. Eh?
Oh.
Zile alizotoka nazo
Jana kazi jana Mgunda kajaribu kuziba wapi? Jana Mgunda maneno yamemuishia jana. Kakaangu Mgunda maneno yamemuishia.
Guardiola mnene.
Maneno yamemuishia yeye, alichokifanya kuipongeza Yanga tu. Sasa unafikiri utafanyaje? Anakwambia mimi niliwaambia wachezaji wangu tunacheza na timu nzuri yenye wachezaji majiant, Tunatakiwa tuiheshimu.
Tuiheshimu.
Na jana kala tatu kwa kuiheshimu. Angesema apeshane nao walikuwa wanamuweka. Wewe wale watoto wamecheza mpira mpaka wenyewe wametoa pasi. Sasa yule beki sikatoa pasi mwenyewe.
Anamkabidhi Shalo.
Katoa pasi mwenyewe. Yaani sio kama akafanya kusudi, kachoka.
Moto.
Ile vurugu ile ya mbele. Na mimi ndo nakusisitiza tena. Manqoba hamna bado.
Manqoba?
Bado. Ile timu ikipata mtu yule, mtu kocha ambaye anajijua.
Kocha kama unavyo.
Hey, babu, Manqoba mimi nakwambia bado.
Mechi ya pili jana unamwangalia Manqoba Mngqithi.
Namfuatilia Manqoba, usajili waliofanya Yanga ni wa usajili wa hatari. Nyasi mnawadharau wale. Manqoba bado. Bado Manqoba.
Mamkoba
bado na kwa Yanga. Mimi ndo nakwambia.
Bwana, tukizungumzia kikosi cha nyuma kilichopita, Yanga ya nyuma iliyopita na Yanga ile ya jana, na imani kwa mara ya pili unaiangalia mzee Saidi.
Simba ile inayekula tano. Simba ile inayekula tano na Yanga ile 5-1 ndo Yanga hii.
Kwa moja. Ile Yanga ya tano.
Ile Yanga ya tano ile. Simba nakula 5-1 ndo Yanga hii ya sasa. Ila tu kocha.
Kocha
ndo nakwambia kocha. Lakini akipatikana kocha mshenzi mwenye tabia za hovyo, haki ya Mungu kila anayeingia anakula za uso, wala malalamishi hamna.
anakaa
Wala ulala hamna. Kama Mgunda akakubali. Mwaka jana Mgunda ujue hakukubali, alisema kwa kwamba man the match, referee.
Man of the match,
Lakini jana anaongea huko anacheka. Anajua mimi nimeshindwa mwenyewe binafsi. Na kipimo kizuri, timu yoyote iende ikakutane na Mgunda ndo utaijua timu ikoje.
Sasa ukikutana kwenye ule uwanja pia.
Ule uwanja wa pale Namungo pale. Namungo wanajiwe lakini wamekubali. Kuna watoto wanacheza mpira mule kwa hasira.
Kina Manyanya.
Aya.
Sasa mzee Saidi, tukianzia mechi ya kwanza ya awali ya Ngao ya Jamii. Simba shoot on target hakupata wala off target kipindi cha kwanza mpaka naisi dakika 70 80. Jana kwa Mgunda naye imekuja hivi hivi. Unadhani Yanga wapi wanapowapatia kati, nyuma au ni timu mzima kiujumla?
Ile timu yote. Ile Yanga unaiona ile timu yote ile. Yaani wote wanakwenda. Sasa mpaka upate on target hizo mnazozisema nyinyi, si lazima mpandishe mashambulizi. Sasa huku Boka anakaba, kule yao yao anakaba, unapita wapi? Hapa katikati ndio usiseme. Unapita wapi? Kwa haraka haraka. Na ndio maana wenyewe walikwambia hivi, Yanga ile sio Yanga hii.
Hii ni Yanga nyingine baba.
Hii Yanga hii watu ile ya kipindi kile tunakula tano, wengine wanakula tatu, wanakula mbili, wengine wanatafuta tapa kutokea waoni. Ndio Yanga hii. Unajua siku zote mimi naonekanaga Mbeya, sijui mnanionaje. Sasa nyinyi mtaona wenyewe kiwanjani.
Wanakuona?
Wananiona mimi Mbeya.
Umbea wako nini sasa mzee
Si wanasema mimi nawasifia Yanga, mi Yanga. Au futari bado inanilevya.
Au hajui kama wewe ni mwanamichezo.
Wanajua wapi? Wanajua ila wanafanya kusudi. Wanajua ila wanafanya kusudi kwa kwamba yani unajua mpaka mtu mkubali ufanye kazi ya ziada. Kila naloliongea Simba linatokea, kila naloliongea Yanga linatokea. Yanga aliamua kugawa kikombe kimoja kwa sababu alishajiona nimezidiwa, sina watu.
Ni angalau niwape nguvu wachezaji wangu.
Niachane na kimoja vitaniponyoka vyote, akakiachia kile kikombe Simba kenda kabeba kule na Azam.
Kaenda na kunya kabisa.
Sasa watu wameenda kukojoa kule, kukojoa watu wametoka na Selemani Mwalimu. Nyie mmeenda kunywa, wenzenu wametoka na Selemani Mwalimu. Haya. Afu anawaambia nendeni mkazoe.
Ili akili wakae sawa.
Bwana.
Bwana, tumzungumzie Shashamane kwanza. Mimi napenda tumzungumzie Shashamane maana ile kauli ya uzee sasa anawajibu mashabiki na baadhi ya waliokuwa na
Sikia wale waliosema yule ni mzee, wale hawajui mpira, aidha ni ushabiki umewaumiza kumkosa yule mchezaji.
Au ndo akiwa upande wa pili uweze kumsikia.
Yaani wale pale, mimi sina itikadi hiyo.
Ndio.
Mimi mtu akifanya vizuri, mimi wachezaji wote unaowaona mimi rafiki zangu, kasoro wachezaji wa nje, kwa sababu sijui kama nitakuja kukutana nao maisha yangu dahala.
Ndio.
Lakini hawa hapa Tanzania mimi nakutana nao, nitaalikwa tu kwenye mihadhara, nitakwenda ya mpira Na nitakutana nao, tunaongea na tunabishana.
Na unakutana nao. Ndio.
Umenielewa? Au mimi nitawasifia daima, lakini mimi huwezi kwenda nimsifie Messi. Messi mimi namjua, mimi namsifia nani wameoletwa hapa.
Siko namsifia Ronaldinho.
Ronaldinho mimi nimemsifia, mimi nimemsifia kwa kuchezea mpira. Yule bwana anajua, mimi sijakusifia, nimesema unajua kwa sababu kweli nimekuona unajua. Mimi nitamsifia mku ndani Selemani Mwalimu wamebeba Yanga. Sasa nitaachaje kumsifia?
Lazima umsifie.
Sasa mimi ndo na hicho nachokwambia kwa kwamba Yanga wamefanya usajili wa maana. Yule Shashamane yenyewe wale bado hawajaelewana.
Bado. Kuna kosa kosa zaidi ya tatu au nne Shashamane.
Shashamane yule anacheza namba ngapi?
Yule anacheza kacheza namba 10 kaja cheza ja 9 alimweka yule Tule.
Namba 9.
Jana kacheza 10 yule.
Tule.
Kacheza kiungo jana.
Sasa subiri Yanga inayekuja tena kwenye mashindano inayeenda kwanza, hii si imecheza mechi ya kwanza, mechi ya pili au ya tatu ndio utaijua Yanga.
Mechi ya pili
au ya tatu ndio utaijua Yanga. Wamekamilika hawajakamilika.
Booster zinazofungwa kama siku ya jana ukiangalia bwana.
Yaani mimi sikufichi na wasiwasi na kocha wa Yanga.
Au bado anaendelea kupima
Hakuna kupima kikosi. Yule hamna kitu.
Manqoba.
Nakwambia
Mbona kama mpira ule umetoka kule Mamelodi umekuja hapa sasa hivi?
Babu.
Eh?
Tanzania nisikilize, Afrika Mashariki tuna mpira wetu.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Afrika Magharibi wana mpira wao.
Sahihi kabisa.
Umenielewa? Afrika Kusini wana mpira wao.
Sawa sawa.
Na ndio maana wale Afrika Kusini sijui nani wao wana chama chao kinaitwa COSAFA sijui mambo ya mipira hayo. Wana chama chao kinaitwa COSAFA sijui mambo ya mipira ndio wako yuko South Africa nani nani nani. Sasa huwezi kuchukua mpira wa kule ukauleta hapa mgumu, au uchukue mpira wa Brazil ulete Tanzania mgumu. Ndipo alipokuja kuchemka Maximo pale.
Kwani Steve Barker anawachezea ule mfumo anaotumia wapi? Wa Tanzania au ametoka nao Steve Barker?
Nani?
Steve Barker.
Ana wachezaji wangapi aliokuja nao yeye mwenyewe Steve Barker?
Ndio hapo pale zaidi ya wanne au watano.
Sasa ukiutumbukiza huo mfumo huwezi kukubali.
Anautumia ule ule mfumo.
Sasa ule ule ndo anapita nao. Yule Tule beki wake. Sasa Yule mwingine namba 11.
Yeye kashapita naye. Tule. Oula kacheza naye.
Sasa unachoshangaa nini? Si tunapeana maelekezo tu tutajua.
Tumzungumzie Mudathir Yahya bwana. Kocha alianza kumwaminisha yule kijana Abdul Nasir.
Babu, Nisikilize.
Lakini matokeo yalikuwa magumu.
Nisikilize, nisikilize. Mudathiru alishakwenda Simba kwenda kufanya mazoezi. Watu wakamdharau. Kila siku mimi nakwambia ndio ujue sisi viongozi hatuna. Walimdharau yule Mudathiru, alikwenda kufanya mazoezi Simba. Anaomba namba, katoka Azam wamemtimua. Na ndio maana akikutanaga na Simba anacheza mpira nusu ajifie mule mule uwanjani. Yule Mudathiru kuwaonyesha kwa kwamba nyinyi mliikataa dhahabu.
Ndio ile jana nazidi inajidhihirisha kwa alivyoingia tu mchezo umebadilika na matokeo yamekuja. Bwana usiompenda, usiompenda.
Na ndio maana nakwambia hivi, Ndio maana nakwambia hivi, yule kocha bado
Ajipange.
Yani unapotaka kufungua booster unatafuta ushindi kwa timu kama kina Mgunda, fungua booster mapema, watakusumbua, watakuletea shida. Ndio maana mimi nakwambia bado
ajiendelee kutafuta mbinu mbadala.
Shauri yake asubuhi tu Yanga wataki tabu babu. Oh. Wewe Kikwete anataka kunywa juisi, atulie, apunge na hewa. Afu anaanza kuona matatizo mang'amu.
Mstaafu.
Mstaafu sana, piga simu tu, engineer toa huyo, kakata.
Kijana Mgunda anakwambia sikutegemea, yani matokeo yanaumiza sana kwa yeye.
Unafanyaje unakutana na mtu Mimi nakwambia nina wasiwasi sana.
pigwa kama hivi?
Hivi Yanga na Simba tarehe ngapi?
Mwezi wa 10, sijajua tarehe. Maana mechi zipo nyingi nyingi hapa.
Nikae na sindano mapema.
Ushasajili?
Nimemsajili nani?
Wewe umeleta striker wa kufa mtu pale.
Striker gani?
Wewe striker amekuja pale Mwamba.
Striker gani?
Kutoka Mashujaa, timu kubwa. Afu katambulishwa kwa utambulisho wake, utambulisho kwenye ndege.
Unasema usiyemtaka kaja nani?
Usiompenda yule.
Nani?
Na usiomtaka amefika. Mkweo. Jana X Factor hujaona?
Aziz Ki. Nimepigiwa simu na mzee mmoja anaitwa Mzee Nuru. Bwana wewe, wewe mtoto Saidi uko wapi? Kwanza nikamwambia mzee shikamoo. Hebu ngoja kwanza tasalimiana, uko wapi? Kaambia ndo nashuka kwenye mwendo kasi. Natukanwa.
Nini?
Yanga wana nini huko KMC? Nikamwambia Yanga wako kwenye KMC wanafanya nini?
Wana tamasha lao bwana.
Nimepigiwa simu Natukanwa. Wanasema wana tamasha lao. Nikamwambia hapana, wanamtambulisha Aziz Ki. Sasa ndio wapeleke KMC. Hivi si tunakaa wapi, tutaishije? Nikamwambia hivyo hivyo. Nikamwambia muandamane hamtaki. Naogopa kirungu.
Sasa mzee Side, Azizi anarudi. Na ukiangalia Yanga ilivyo sasa unaniambia kabisa gari limewaka. Huyu naye aliyorudi. Nini kinaendelea pale?
Mimi nakwambia kuna watu watapoteana uwanjani. Wewe subiri tu. Utakuja kuniambia.
Kuna watu
watakuja kupoteana uwanjani.
Bwana wewe.
Mtu anakwenda Mbagala ndo anajua kwao, kumbe kwao wewe Ah, wewe subiri.
ndio unaondoka tena unasahau mikanda.
Kuna mtu alisema mimi nimesahau nimekuja kufungia mkanda barabarani. Afu ndo alikuwa ananibeza kweli kweli. Wewe nenda bwana wewe. Wewe Simba yetu hujui.
Na huyu ndio alikuangusha taulo.
Sasa kumbe mchezo nini? Simpendi kishenzi Aziz Ki basi tu. Alafu ndo ameenda kumrudisha. Na hii yote hii Anthony Mavunde. Ah, sasa mimi nilienda kwa Anthony Mavunde, usinibishie.
Anasemaje?
Njaa njaa zangu hizi, shida hizi. Mheshimiwa uko wapi? Michwi nikakimbia Dodoma. Anaongea naye, is coming to from Yanga. Njoo Mavunde yule pale. Oh, wale watoto wale wewe unaondoa unaona wazuri wale.
Kabineti imetulia huku. Ukiona huku kumbe
Nakwambia hivi, anaongea naye kwenye simu, mimi niko na Anthony Mavunde. Hello, hello, is this coming from Tanzania sijui ni na nini Yanga sijui na mkamuuliza wewe Mavunde mtoto. Huyu mtu wenu anakuja tena. Ah, wewe mzee Saidi acha haya. Haya kuhusu kilichokuleta, ongea uondoke.
Tuachie Yanga.
Akawa mkali na mimi naongea na serikali hapa sije nikakamatwa nikawekwa lock up.
Kwani kanaanza kuleta utata.
Ah, we!
Kuseleka.
Na bana kiongozi baba nakuchanchia.
Sahihi.
Oh. Kampigia simu akaniambia njoo msalimie. Mimi nachungulia hivi kwenye simu. This is sijui alimwambia nini kwa Kiingereza. Ah, you the from the yeah. Ma, nini rafiki wa Simba mnahitaji kwa Kiingereza? Yeah, Francis Simba okay nani? Rashidi nikamwambia weki mwanangu yuko wapi? Akasema from Tanzania.
Sasa
Mimi ndio nikawa na uhakika anakuja.
Sasa mzee Side.
Na haya yote haya wale kina Antoni wale. Sasa jana angalia walivyokuwa wamejipanga. Rais yupo huku, Makamu yuko na timu imepata mapointi 3 na magoli 3.
Makamu.
Nategemea nini? Nyie mnatoka na wachezaji wenu hao mpaka muwapandishe ndege za kupepea hizi pupu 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 pupu, ndio mnawatangaza. Yaani mnashindana, hamuwezi, hamuwezi.
Sasa wewe utambulisho kwenye ndege, kuna mchezaji katambulishwa kwenye ndege?
Unamtambulisha kwenye ndege gani? Ndege ya mawindi mila ya pupu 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 pupu. Wewe unaona Ah, ya Tanzania ya wapi?
Si ya Tanzania? Ya Tanzania.
Msizalilishe ya Tanzania. Si ndio ya Tanzania hii mawindi mila? Ya Tanzania kubwa haiendi, inaishia Mwanza. Kubwa haziendi Bukoba. Wewe unanidanganya nini mimi? Na ndege zinaendaga Bukoba.
Natumia hizi precision.
Yes, precision ya ti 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 ti.
Fast
Pupu pupu ndio alipotaga na sola anaenda nani?
Anaenda wapi kule? Nasolo anaenda Zanzibar, kashuka nakwambia, anatanua katanguliza kifua mbele, na mimi wewe Nasolo wewe. Wewe Nasolo wewe. Sasa nikasema sasa huyu anaenda kupanda ndege kama yeye ya mapupu pupu pupu.
Lazima Wewe ulipanda hivi?
Una babu, mimi nimepanda ya basi. Yaani nikifanya puu usikii chochote.
Pepo.
Ash, mimi naona ninakata kona, naona taa chini, na mimi kwani hapa tuko wapi? Watu wananiambia tuko hewani. Naambia bonge la dude kama hilo linalounguruma hilo.
Bwana mheshimiwa tajiri alikuwa anahitaji Starboy abaki, lakini imelazimu ampishe kijana
Na kwa Na mimi nilikuwa najua.
Starboy aende FAR Rabat, Allan Okello Kipenzi cha wanayanga.
Na mimi nilikuwa kule na Mungu mzee kasogea kasogea bwana kashika shavu la yule mtoto mwa.
Wanamwaga wamemisi.
Yani
ila kaambia nenda hapa nyumbani bwana, kama ilivyo kwa Aziz.
mambo mengine Haya mambo mengine kweli aka Mungu nyinyi jamani nyote tunachanganyikiwa nyinyi.
Mapenzi. Tunachanganyikiwa nini?
Yaani nyinyi tunachanganyikiwa. Oh, umemwona yule mzee alikuwa kavaa shati jeusi.
Sawa.
Yaani kavizia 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 bwana kamvuta bwana.
Nenda kumwaga.
Sasa wewe katoto ka watu kakageuka bwana, kaka kanamwangalia yule mzee kutokana. Sasa sijui kalifanyaje.
Alikuwa anawaaga na saini jezi pale, alikuwa anawasainishia kwenye jezi zao.
Sawa.
Anawapa thank you mashabiki, maana amewapenda na klabu yake anaipenda.
Sasa Lakini wewe unaonaje kuondoka kwa Okello?
Sawa, sikampisha mwamba.
Ah, sio kampisha mwamba. Hata sisi tumepata unafuu. Unatoa moto unaweka moto. Acha aende bwana wewe.
Eh?
Ah, we.
Unatoa?
Unatoa moto unaweka moto. Yaani moto hauishi makaa yani. Moto unaendelea pale pale. Wewe unafikiri tungeishije sisi?
Sasa ile ya Azizi ile mishuti ile kasali ile.
Ah, Ndio maana nimekuambia hivi.
Golikipa kuna badili.
Tusubiri. Tusije tukaja tukapoteana tu. Tusije tukaja tukapoteana.
Maana ile yule bwana ana tabia kumpima kipa yule.
Sio ana tabia, uwezo anao. Si unaona lilikuwa linavyofanya? Linasunsila kaptula tu. Kila isi likipiga dana dana pu pu. Jamaa yangu mmoja maoni analalamika anasema sasa namna hii tunadhalilika namna hii. Sasa huyu mchezaji anapiga dana dana huku suruali inateremka. Na mimi sasa blazameni kijana Watanzania wamejaa kwa ajili yake pale. Linakamata linapiga mpira tu, watu sikung'oana meno. Hata kama mimi angepiga ule mpira we. Na uzee wangu ningegombea ule mpira. Haki ya Mungu nagombea. Yaani Yanga wanachofanya kama yani Yanga wanachokifanya yani ni kukaribisha watu karibu.
Kama siku ya jana tukizungumza.
Umenielewa? Yaani wale wanatengeneza, kuna vitu wanavitengeneza kuwa karibu yani Umjue GSM ni nani?
na mashabiki wao. Sawa sawa sawa.
Umenielewa? Katika mpira wa Tanzania umjue GSM ni nani. Ile yote ile ni kuitengenezea brand ya GSM. Sogeeni muione GSM.
GSM,
GSM kazi anayoifanya garibu.
Ndio, ndio, ndio.
Tajiri mwenye upendo na watu. Tajiri unakaa unaongea wewe kwenye matamasha, wewe ndio kaongee wewe. We nani? Tajiri unatakiwa ukae pembeni, wewe kazi yako kutikisa kichwa. Sasa tajiri unataka ushike maiki wewe mwenyewe. Na ndio maana sasa wenzio wanamkataa sasa hivi. Hawamtaki. Tajiri unatakiwa uwe jeuri. Umeelewa?
Tajiri unashika mic.
Sasa tajiri unashika mic tena unagusana gusana na watu. Unani atakaye kuelewa? Tajiri unatakiwa ukae wewe umetulia. Kwanza hata mtu akikufuata namna unashindwa. Wewe kazi yako tu halo. Unakaa na simu halo kuncha bai. Unamuona yule baba yule. Kakaa na mwanae tu. Mwanae ndo anachezea chezea miguu pale. Sasa wewe watu mpaka wanakupola maiki. Tajiri kasema tacheza mpira pale.
Bwana, jana hatima ya usajili umefungwa, dirisha jana bwana limefika mwisho.
Fei kaishatua Simba.
X Factor huyo.
The Factor ndo nini sasa?
X Factor X Factor huyo unayemzungumza.
Sema Kiswahili babu. Sema Kiswahili. Sema Kiswahili.
X Factor wenu.
X Factor ndo nini? Wewe sema Kiswahili.
Hajafika, hajasajiliwa.
Aza nilikwambia nini?
Pendwa hajafika.
Nilikwambia nini wewe? Nilikwambia nini?
Jezi hamjanunua.
Kitengo jezi hujanunua, hata ununue jezi wewe unafanya mchezo nini?
Eh? Challenge mmepewa, hamjanunua jezi.
Jayrutty alivyotangaza tu kwa kwamba natoa jezi za 50,000 50,000 challenge. Watu walivyoanza kununua Yanga yakachungulia yakasema, ah, nyie Azamu ongezeni. Ilikuwa B ngapi? B 30 eh? Ikawa B 4. B 30 sijui mnajua nyie mahela yenu, mimi najua, mimi sijasoma babu. Mimi sana utanionea.
Sasa Simba ameshindwa kumsajili Faisali kwa ajili ya pesa.
Ndio maana yake. Mwaka jana Faisali alishaonekana kabisa anakuja Simba.
Tajiri akaondoka akaenda Abu Dhabi, sijui wapi kwa anakokaaga huko. Piga simu, simu hazipatikani. Piga simu, kasimu kazima simu zote. Piga simu, piga na wewe. Kama ngungu kanachekea tumboni, tutaona kama atakuja. Piga simu, piga na wewe.
Sasa Mzee Side, kuna watu wamenunua jezi. Jezi hizo nunua karibu jezi
Umeinufaisha klabu. Ndio jibu.
Lengo alikuwa anahitaji aje X Factor.
Imeshashindikana. Sasa utadai hela. Wewe umeshainufaisha klabu.
Kwa hiyo umechangia, umemchangia Jeruti.
Yaani Mungu Yaani haki ya Mungu imefikia sehemu mpaka tunachangishana mchezaji imeshindikana.
So klabu ile ni special kwa Jay.
Eh, Mungu we.
Kwani ngoja ya Mzee Saidi. Hivi Simba kuanzia Simba na huyu mwekezaji na huyu mzabuni, kama mngeamua kumchukua Faisal mngeshindwa kweli?
Hatushindwi.
Shida nini sasa?
Shida matapeli. Mimi sina kwambiaga kila siku matapeli.
Somo jingi.
Simba pale pana matapeli. Pana matapeli. Yaani Simba pale ule uongozi kuna matapeli kibao. Timu inatapeliwa. Wachezaji wanatapeliwa, hawalipwi hela zao. Wewe mimi nakwambia yule Selemani Mwalimu ana mengi yule yako kifuani, akisema atapike yule.
Eh? Mengi anakuja kusimuliwa.
Haki Mungu.
Mengi anatoka.
Yaani yule akisema aseme, yule Selemani Mwalimu yule. Mengi ana mengi yako moyoni mwake. Kuna watu sasa hivi wanajifanya wanafanya biashara. Wewe nye bwana, nye acheni tufanye biashara. Mimi nilishawaambia siku nyingi Simba hamna uongozi, kuna mbegu zimepandikizwa, watu hawanielewi.
Kuwa Rudia hapo. Simba kuna mbegu imepandikizwa.
hamna uongozi.
Eh?
Ila kuna mbegu zimepandwa pale. Ndio maana Yesu alisema kuna mbegu zinazoota nyikani, kuna mbegu zinazoota kwenye manini kwenye maharadai alisema.
Kuna mbegu
Alafu kuna mbegu zinazoota katika udongo wa mfinyanzi.
Kwa hiyo mbegu yenu nyinyi mbegu ya wapi?
Kwenye haradai.
Bwana, tumalize na hili Mzee Side.
Hamna kumaliza.
Striker limeshushwa jana, top striker kaingia pale Simba Sports Club kurithi mikoba ya Selemani Mwalimu we.
Sikiliza nikwambie.
Ismaili Mgunda.
Nisikilize, mimi siwezi kumsema mwanangu vibaya.
Sawa.
Baba yake mimi nimecheza naye mpira, nafikiri nimekwambia.
Ushaongea.
Sasa kitu kimoja ninachotaka nikwambie. Yule mtoto anaweza akawini. Yule mtoto anaweza asiwini.
Kuja pale
Pale pale.
Kwa nini sasa?
Kwa nini? Simba anayekwenda Simba ya aina gani? John Bocco anakuja pale, Simba anaikuta Simba wakawaka.
Ya moto.
Simba ya moto, Simba imetulia. Wale ndo wanakuja tunaenda kuchukua ubingwa. Umenielewa? Sasa hivi Simba anayekuja ikoje? Uongozi wake uko vipi? Ndio hiyo Simba tulienda kumsajili mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Habibu Kiombo.
Ndio.
Watu wakasema dunia itatikisika. Tena huyu Ahmed Ally huyu. Dunia itatikisika, hali zitafanya nini sijui, sijui nini na nini. Saa 8 za usiku wanaenda saa 7 za usiku wanamtangaza Habibu Kiombo. Alikula matusi kama hana akili na watu.
Leo zidi ya Mashujaa. Zidi ya Kagera Sugar pale Kagera Simba Sports Club saa 10 mtanange unapigwa.
Saa 1.
Saa 1 saa 10.
Saa 1 nimesikia kule siku na taa.
Haya. Unauzungumzaje mchezo huo Simba?
Kule nyumbani sie.
Mnampiga Kaseja.
Kaseja ndio kocha kakaa kwenye Hey.
Kaseja kocha. Na timu ya Kagera yeye ndio mwamba pale. Kashika mikoba ile. Kainua peli imepanda kaipandisha yeye.
Nyumbani Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani ni nyumbani. Neno la mwisho.
Tunashinda.
Tunashinda. Mimi sina la ziada bwana. Huyo ndo Mzee Saidi.
Sasa wewe unasema sina Kagera Sugar tunaenda kufungwa.
Mimi sijui matokeo.
Ukishaona umefungwa. Ubingwa basi tena.
Ukitoa draw?
Ukitoa draw sasa kuna nini tena? Umekuwa Azam na wewe. Hivi Simba ya kutoa draw sasa hivi, ligi ya sasa hivi. Ligi yenyewe fupi babu, sio ndefu.
Kwa hiyo Azam unaichukulia.
Azam nayo nini? Nini bwana, wale wenzenu wanatangaza biashara, mimi sishawaambieni. Wewe polisi kwenda nayo kutoa draw. Yaani Azamu kila mwaka, yaani Azamu kila mwaka ni wale Yaani wao ni kusindikiza.
kusindikiza.
Ndio maana mimi nakwambiaje kile kikosi cha Yanga kikosi cha Simba Ni nafasi ya pili ya kwetu.
nafasi ya pili.
Azam nafasi ya tatu ya kwake.
Ila Singida mbona kama kawaka na chuma tatu unajua.
Singida nani? Nina Simba.
Singida Black Star alishinda goli 3 dhidi ya
huyo Singida hata ashinde wapi tukikutana naye sisi kama vile na mgonjwa.
Asante. Huyo ndio Mzee Saidi bwana. Mimi sina la ziada, endelea kufuatilia chaneli yako pendwa. Ila cha kusisitiza, Mzee Said, bado kuna jambo moja. Simama bwana.
Kuna jambo gani?
Mashabiki zako wanahitaji wajue ili waweze kukupata wewe wafanyaje? Maana naulizwa sana, kuna wengine wanaangalia upande mwingine. Wewe unapatikana hasa wapi na nini wakifanya ili channel waweze kuwa wa kwanza kupata habari za michezo kupitia wewe?
Ah, mi chaneli yangu kubwa si ndio hii Chapesa Media.
Wewe hii waambie wenyewe, mimi sijui.
Eh, ndio mi chaneli yangu Chapesa Media. Yaani ukitaka kuniona mimi mzee wa ukweli, mzee wa pilipili na washa mdomoni, make mtoto haitaki pilipili hata kuiona. Sasa wewe ukigonga tu unaandika Chapesa Media afu unagonga mzee Saidi.
Hapo nagonga kikengele Waambie wa subscribe.
Eh, unagonga kikengele pale. Eh, wangu eh? Mambo ya kupeana. Wewe sasa unataka kuniadhiri, toka hapa. Wewe bwana, mnye mnaingia tu Chapesa Media, afu unagonga kwenye jumlisha. Wewe unaniambia mimi eh bwana director, umemsikia jamaa yako? Anaambia nifanyeje? Mfanye. Ah, siwezi bwana. Siwezi mimi.
Uwezi?
Ah, siwezi.
Subscribe.
Siwezi. Siwezi. Haki ya Mungu sio masiara. Ah, siwezi.
Eh bwana, bye bye.